Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, ni siku nyingine kwelikweli, ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo kati ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kanar Sports ama unaweza ukawaita hawa EL QANAH Football Club. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya kila mmoja kujipanga na kujua nini tathmini ya dakika 45. Karibu sana kwenye 45 za dakika za kipindi cha kwanza dhidi ya EL QANAH Football Club kutoka mji wa Ismailia dhidi ya wekundu Msimbazi Simba. Vikosi vya timu zote mbili. Tuanze kikosi cha timu ya EL QANAH FC, ni golini amesimama Mahud Satik na namba 2 yuko Salmin Muhid, Ali Sadiq na Selminil ne Alqid na Mahsin Abu Minur Obul na Suleiman Muhid na huyo anaitwa Satunir Omar na Mohamed El Ahad. Kule nambari 9 amesimama Al Munir Saud. Hiko ni kikosi cha EL QANAH Football Club. Na kikosi cha upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, golini amesimama Ayub Lakled, nambari 2 Shomar Kapombe Baba Esther, na nambari 3 Mohamed Hussein Shabalala, na 4 na 5 yuko Hussein Kazi pamoja na Chemalon Fondos. Nambari 6 yuko Gastin Okejepha, usajili mpya huu wa Simba, na nambari 7 yuko Joshua Mutale, na nambari 8 yuko Deborah Fernandez. Namba 8 yuko Deborah Fernandez kwa upande wa eneo la katikati pale, na nambari 9 yuko Steven Mukwala, na namba 10 amesimama Charles Ahoua. Iko ni kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, kikosi ambacho kitakacho enda kufanyika dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Refali wakati ni Sertik Asaid kutoka mji wa Ismailia, na kocha kule namuona kocha Fadlu Davids akiwa amekaa kweli kweli katika dimba hili. Naona refali sasa pale anaenda kuamuru mchezo huo, ni kati ya EL QANAH dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo unaanza kwa upande wa Afrika Mashariki kule tupatikana kupitia saa 11:30, na masaa ya hapa Ismailia Misri ni saa 10 na dakika 20, takriban ya saa chache tu ambazo tumekutana nazo, lakini ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya timu zote mbili, kile ambacho walichokuwa wamejiandaa kwa namna moja ama nyingine. Haya, chukua mpira pale, mpira uko kati, refali anaenda kuamuru mchezo huo, na timu zote mbili zikiwa zimeshaweza kujipanga katika mchezo huo, wanasubiri tu mwamuzi aweze kuruhusu kipenga na mambo yaendelee kuwa sawa kabisa. Wenyeji ndio wanaoanza, kwa maana kwamba EL QANAH wanaenda kuanza mchezo huu. Haya, anaenda pale kuanza Maxine Abu, anaenda kuanza pale mpira, anapiga mpira mrefu kweli kweli kule mbele kwenda kukamata mpira. Suleiman Muhid anatembea nao kidogo pale, yuko sambamba kabisa na Shomar Kapombe. Shomar Kapombe akiwa ana mzoga zoga pale, anarudisha nyuma mpira kabisa kule kumrudishia Selminil Aquid, anaweka mpira chini na kupeleka mpira mbali kabisa kule, hakuna mtu hata mmoja, na mpira huo unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa upande wa timu ya wekundu Msimbazi Simba. Anaenda kuchukua ni Mohamed Hussein Shabalala mpira ule, na anajaribu kutazama nani ambaye anaenda kumrushia mpira huo. Sasa naona Mohamed Hussein akimrushia Hussein Kazi. Hussein Kazi, Hussein Kazi anapeleka mpira mbele kabisa kule kwa Chemalan Fondos. Chemalan Fondos anarudisha mpira nyuma kwa Ayub Lakled. Ayub Lakled anapiga mpira mrefu kule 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 mbele, unaenda kumkuta Joshua Mutale. Joshua Mutale ana dribble, anaenda Joshua Mutale, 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 Mutale. Mutale anapiga mpira mrefu kweli kweli kule mbele, hakuna mtu hata mmoja, na mpira huo unaenda goal kick. Refa anauamuru mpira huo uwe mpira kwa upande wa golikipa. Haya, anaweka mpira pale Mahmoud Setik ambaye ni golikipa kwa timu ya EL QANAH, anaweka mpira chini pale, anaanza pasi fupi huko nyuma ya lango lao, anachukua Salmin Akwid Makwid Mahsin Said Mahmed Said Min Nur Obul Suleiman Mahid Mahid Muhid, anachezwa vibaya hapa na Steven Mukwala. Refa anauamuru mchezo huu kuruhusu mpira wa faulo na faulo hiyo kupigwa katika lango la timu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mchezo umeanza kwa kupoa, kwa maana kwamba timu zote mbili zinajaribu kutazamana na zinajaribu kujua nini mpinzani wake atakuwa bora zaidi mchezo huo. Na timu zote hizi mbili, kwa upande wa timu ya Kana FC Football Club, hawa wameweza kupanda daraja na kufika katika ligi kuu ya hapa nchini Misri. Msimu unaofuata EL QANAH nao pia watashiriki ligi kuu na wako vizuri kweli kweli, moja kati ya vilabu zinazotishia katika vilabu vilivyokuwa katika mji wa Ismailia. Faulo bado haijapigwa, anaenda kupiga Mohamed El Sadiq, aika mpira chini pale, refa anamtazama, refa anaamuru mpira ule upigwe sasa. Mpira mrefu kule mbele kabisa unaenda, hakuna hata mtu mmoja, na mpira huo unakuwa ni goal kick kwa upande wa timu hii ya Wekundu Msimbazi Simba. Timu zote mbili ziko vizuri kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kumsoma mwenzie, kuangalia nini ambacho madhaifu ya timu ya mwenzie. Haya, Ayubu Lakledi weka mpira pale chini, piga pasi ndefu, piga pasi fupi kumpasia Chemalon Fondos anapiga mpira mfupi kwenda kwa Hussein Kazi. Hussein Kazi anajaribu mpira ule kwenda kwa Steven Mukwala, mpira mrefu. Steven Mukwala, Charles Ahoua, finya mtu pale maridadi kabisa pale, anasogeza mbele kidogo pale Charles Ahoua rudisha kwake nyuma Joshua Mutale anaopiga mpira mrefu kweli kweli kule kwa Radak Chasambi anajibu mpira pembezoni kabisa mwa uwanja. Chasambi anakwenda anaudribu huu mpira kama vile mpira wa kwake ameweza kuutengeneza kwake mwenyewe. Chasambi weka mpira kati pale, Steven Mukwala. Chasambi kwa staili hii anayoicheza hakika kabisa atakuwa bora zaidi msimu huu utakapoenda kuanza. Moja ya wachezaji wazuri kweli kweli wakijaribu kutengeneza nafasi katika mchezo huu, lakini bado mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Wanachukua klabu ya EL QANAH, weka mpira chini pale, golikipa Mahmoud Satik anapiga mpira mrefu kumtafuta Mahmoud Al Ahad, ni mshambuliaji huyu, ruka mpira juu pale sambamba na Chemalon Fondos. Mpira ule unaenda kwa upande wa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Shabalala anakwenda. Shabalala anakwenda kwa madoido kabisa kutazama mbele yake kuna nani. Shabalala anaona kule mbele hakuna mtu yoyote ambaye anaenda kumtazama ama kumuomba pasi ile, anajaribu kurudisha nyuma kwa Hussein Kazi. Hussein Kazi kwa upande wa Chemalon. Chemalon anajaribu kumtazama kwa Shomari Kapombe. Baba Esther anapiga mpira control hule kwa kuonesha yeye yuko bora zaidi kwa upande wa kuchezea mpira. Haya, Baba Esther anakwenda mdogo mdogo, anajaribu kutazama. Naona klabu ya EL QANAH ni kama vile wanajaribu kuwavizia Simba kwa maana kwamba kujaribu kuwasubiri waje ili na wao waende kushambulia kwa aina ya counter attack. Sasa mpira mrefu anapiga kule Shomari Kapombe. Shomari Kapombe katikati hapa yuko Deborah Fernandez. Deborah Fernandez anajaribu kurudisha mpira nyuma kwake Chemalon Fondos. Chemalon Fondos anapiga mpira mrefu kwa Charles Ahoua. Charles Ahoua anapiga pasi mbovu kweli kweli hapa. Charles Ahoua ni kama vile bado maelewano hayako vizuri kwa upande wa Charles Ahoua na Steven Mukwala. Akijaribu kushika mpira Charles Ahoua anashindwa kumtazama nani anakuwa yuko mbele yake, kama ile combination bado haijawa vizuri kweli kweli. Kocha Fadlu Davids anajaribu Kumuita Chemalon Fondes kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye anaanzisha mashambulizi, anajaribu kumwelekeza wapi ambapo mpira unapaswa kwenda kwa moja ama nyingine. Mpira umeanza kwa kupoa, tafsiri yake ni kila mmoja anasubiri nani ambaye atakuja na yeye aweze kushambulia kwa haraka zaidi. Haya, mpira uko kwa upande wa Elkana. Mahmud Setik anaweka mpira chini pale kumpasia Salimini Muhid. Salimini Muhid pasi fupi kwenda kwa Ali Sadiki. Ali Sadiki anapiga mpira mrefu kwa kwenda Mahsen Abu. Mahsen Abu. Mahsen Abu anapiga mpira mrefu mfupi, anapiga mpira fyongo kabisa huu, chukua kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez sogea kidogo mbele kabisa, Deborah Fernandez. Deborah Fernandez rudisha pale chini kabisa kwa Augustine Okejepha. Jefa Augustine, Augustine, Augustine anakwenda anajaribu kurudisha mpira nyuma kwa Deborah Fernandez. Deborah Fernandez, Deborah Fernandez, Deborah, Deborah anajaribu kumtazama nani? Charles Ohua. Charles Ohua piga mpira mrefu kwake Steven Mukwala. Steven Mukwala kushoto kulia, hakuna mtu, anajaribu kurudisha mpira nyuma kwake kwa Charles Ohua. Charles Ohua mpira anaususa kwake Joshua Mutale. Joshua Mutale anajaribu kumpunguza mchezaji mmoja, wanajaribu kushindana nguvu hapa. Namuona Joshua Mutale anaikwa chini na mwamuzi anaamuru mchezo huu ama mpira huu upigwe mpira wa faulo kwenda kwa upande wa Elkana. Naona katika combination ya Joshua Mutale, Charles Ohua na Deborah Fernandez, naona sasa wanaanza kujaribu kuelewana katika eneo la katikati. Charles Ohua anacheza namba 10 kwa maana kwamba anajaribu kuelewana na Steven Mukwala pamoja na Joshua Mutale. Justin Okejepha anapiga mpira wa faulo hule na anajaribu kumtazama kwa Deborah Fernandez. Deborah anakwenda, Deborah, Deborah, Deborah anakwenda anapiga mpira mfupi kwake Joshua Mutale. Joshua Mutale anajaribu kubadilisha mpira mwelekeo kwake Ladack Chasambi. Chasambi, Chasambi anakwenda, mtoto Morogoro huyo Chasambi, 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 Chasambi anaona kule kwake kule aendi mbele, anajaribu kurudisha nyuma kwake Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala anajaribu kumtazama Deborah Fernandez. Deborah Fernandez, Joshua Mutale, Joshua Mutale anajaribu kusogea, wanajaribu kupiga mpira mrefu, mpira wa Kibrazil, kwa maana kwamba wakiona upande huu hakuna nafasi, basi wao wanajaribu kurudisha upande mwingine kwake Justin Okejepha. Justin Okejepha anapiga mpira mfupi kwake kwa Charles Ohua. Charles Ohua anajaribu kushuka chini kuchukua mipira na kujaribu kwenda kumtazama Steven Mukwala. Haya, kwake Charles, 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 Charles anajaribu Charles, Charles anampasia Deborah Fernandez. Deborah, Charles again, Charles, Charles, Charles anabadilisha upande kwa Joshua Mutale. Joshua Mutale. Joshua Mutale anapiga pasi ndefu kwake kule kwa Steven Mukwala. Steven Mukwala wanajaribu kushindana nguvu kati ya Mahsin Saidi. Steven Mukwala anajaribu kumweka mkonga. Refa anasema hakuna faulo hapo, uendelee tu huo mpira. Haya, kwake Steven Mukwala. Steven Mukwala anajaribu kushindana nguvu na Suleiman Mohid. Lakini mwamuzi ameamuru mchezo huu ama mpira huu uwe mpira wa kurushwa. Haya, anakwenda sasa Maxine. Maxine anapiga mpira mrefu kwake Minur, Minur Oburu, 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 Oburu anajaribu kurudisha mpira nyuma kwake Salmin Muhid. Salmin Muhid, Salmin Muhid anapiga mpira mrefu kumtafuta Almunir Saul Almunir. Haya, sasa anajaribu kupambana nguvu na Chemalon Fondos, anamweka chini huyu mwamuzi anamuita na kumwambia vipi, mbona nguvu zimekuwa nyingi zaidi kuliko maarifa ya akili. Refa anaamuru mpira upigwe mpira wa adhabu kwenda katika goli la wekundu Msimbazi Simba. Kadri muda unavyozidi kuongezeka, mpira unazidi kuwa wa kasi kweli kweli, na eneo la katikati la Simba imeonekana kuwa bora zaidi. Hawa Elkana wanajaribu kupitisha mpira pembeni, lakini katika eneo la katikati wako imara kweli kweli. Gastin Okejepha pamoja na Deborah Fernandez. Katikati hapa kuna upenyo wa kupita. Haya, inaenda kupiga mpira wa Fauro Hure. Minur Oburu anaweka mpira chini pale Kumwangalia mwamuzi aweze kupuliza kipenga ili aweze kupiga mpira huu. Haya, sasa follow inapigwa na Minur Obur, anarudi nyuma kumtazama. Haya, mwamuzi anaamuru hapa mpira huu upigwe. Haya, Suleiman Munur anaweka chini kama mpira haujapigwa. Mwamuzi anaenda kuambia vipi, mbona matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa kweli kweli. Haya, refali anaamuru kwambia inuka bwana wewe, mpira ni mchezo wa nguvu na ni mchezo wa akili pia. Haya, anainuka Suleiman Muhid, anajaribu kumshika shati ama kumshika jezi Gastin Okejepha, ni kama vile wanajaribu kushindana. Lugha zinakuwa zinapishana hapa. Refa anajaribu kuwaita makapteni wawili wa timu zote mbili. Mohamed Hussein Shabalala anaenda kuongea na mwamuzi, vipi, mbona hawa wachezaji wenu nidhamu imekuwa ndogo ya mchezo huu? Naona anaamuru mwamuzi kuruhusu ule mpira sasa. Haya, inapigwa follow na Suleiman Muhid katika eneo hili zuri kweli kweli. Kama utapata mchezaji mzuri katika eneo hili, basi naona kabisa eneo itakuwa bora zaidi. Kwa upande wa Ayub Laked akijaribu kuwapanga ukuta wake, hule ukuta umesimamwa na Chemalon Fondos, Hussein Kazi pamoja na Mohamed Hussein, hawa wakijaribu kuweka ukuta huu. Nashangaa Chemalon anaenda kuweka katika ukuta wakati yeye ni beki ambaye ni tegemezi katika eneo la full back hili la Simba. Haya, Suleiman Muhid anapiga mpira mrefu kwake, anakamata Ayub Lakred, anarara chini kidogo na kutazama wapi mpira aende kurusha. Haya, Ayub Lakred anarusha mpira mrefu kweli kweli kule kwa Joshua Mutale, Joshua Mutale, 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 mbio nyingi kuliko kasi ya mpira, anakimbia pasipo kutazama mpira. Joshua Mutale, mpira unaenda kushoto, yeye anapita kulia. Tafsiri yake mwamuzi anauamuru mpira huu uwe mpira wa kurushwa kwa upande wa Simba. Haya, anafuata Minur Obur, anaorusha ule mpira kwake kwa Salmin Akuda, Salmin Alquid. Haya, Maxin Abu, Maxin Abu peleka kwake mpira kwa Ali Sadiq, Ali Sadiq anarudisha mpira nyuma kabisa kule kwa Salmin Muhid, Salmin Muhid, Salmin Muhid anapiga mpira mrefu kwake Suleiman Muhid. Haya, Satul Omir, anapokonya hapa Mohamed Hussein Shabalala. Haya, anakwenda sasa Shabalala. Shabalala anapiga mpira mrefu kwake Joshua Mutale. Joshua Mutale anampunguza mtu mmoja, Mutale, Mutale, Charles Ahoua, Charles Ahoua anapita kushoto, mpira unaenda kulia, anauwai Joshua Mutale. Haya, Mutale anajaribu kumtazama nani amepenya hapa. Haya, Mutale, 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 Mutale anabadilisha upande wa mpira kwake Ladack Chasambi. Chasambi, Chasambi anakwenda, Chasambi anakwenda, mtoto Morogoro huyu Chasambi, Chasambi, Chasambi anaenda Charles Ahoua anamwomba kwake mpira pale, anarudisha nyuma kwake Deborah Fernandez. Hey, Simba hii bwana, Simba itakuwa bora kweli kweli hii msimu huu kwa sababu wachezaji sasa wanajaribu kutazamana. Haya, Fernandez, Deborah, Deborah, Deborah Fernandez, Deborah Fernandez. Hakuna mchezaji yoyote anayemfuata Deborah Fernandez kutokana na ubora wake wa kuchezea mpira. Huenda ikawa hawa EL QANAH wanajaribu kuogopa. Haya, kwake Deborah Fernandez, Deborah, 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 Deborah anapiga pasi fupi kwake Steven Mukwala, Steven Mukwala guys, Steven Mukwala amekosa goli la wazi. Ilitakiwa kutuliza mpira, ilitakiwa autulize mpira ili afanye maamuzi yaliokuwa bora zaidi, lakini Steven Mukwala mawazo yake sijui yalikuwa wapi, ameweza kukosa ule mpira na kujaribu sasa akijaribu kukosa ule mpira na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Huu ni mchezo wa kirafiki, ni dakika ya 19 mchezo huu tangu pale ulipoanza, hakuna hata timu moja iliyoweza kupata goli moja ama scoreboard ikionyesha bila bila, si Simba wala EL QANAH Football Club. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kujipima nguvu kweli kweli, ni mchezo ambao wa kujipima nguvu kweli kweli. Mpira umesimama, Suleiman Muhid yuko chini, Naona tangu aguswe na Gastin Okejepha huenda kawa amemuumiza kwelikweli. Yuko chini akijaribu kugangwa gangwa na madaktari hawa. Namuona kocha Fadlu Davids anajaribu kumuita Joshua Mutale pamoja na Charles Ahoua, ni kuzungumza nao kwa vipi, mbona mipira katikati pale mnashindwa kujaribu kupenyeza ama kupiga zile pasi za penetration, mnajaribu kukimbia mbele lakini mpira mnauacha nyuma. Ni mawaidha kidogo hayo kocha Fadlu Davids anajaribu kuwashauri ama vijana wake hawa. Ni mchezo wa kirafiki. Haya, Suleiman Muhid anainuka pale na madaktari wanajaribu kutoka nje, refali anawaamuru watoke nje ili mpira uendelee kama pale. Haya, ulikuwa ni mpira goal kick kwa upande wa EL QANAH Football Club. Mahmoud Setik anaweka mpira chini na kupiga mpira mrefu kweli kweli. Haya, mpira unakwenda huo, ni gomba na goli hii. Maxin Obu pamoja na Chemalon Fondos anafanikiwa Chemalon Fondos kuchukua ule mpira. Haya, Chemalon Fondos anajaribu kumpasia Gastin Okejepha. Okejepha anakwenda, Okejepha kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez, Deborah anatazama upande wa kulia kwake Joshua Mutale. Haya, Joshua Mutale anajaribu kupiga pasi nzuri kweli kweli kwenda kwa Gastin Okejepha. Okejepha amepanda juu kwa maana kwamba kwenda kusaidia mashambulizi. Haya, Okejepha kwake kwa Charles Ahoua. Charles anakwenda pembezoni kabisa mwa uwanja. Charles mfinya mtu pale maridadi kabisa, mtu anapeta, mtu anapita na Charles Ahoua anarudisha mpira nyuma kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez anapiga mpira mrefu katikati pale eneo la katikati. Steven Mukwala anajaribu kukosa goli la wazi. Steven Mukwala anajaribu kukosa goli la wazi. Hii nafasi ya pili sasa. Steven Mukwala anajaribu kukosa. Kocha Fadlu Davids anajaribu kutazama huu mpira, mbona anakosa nafasi za wazi huyu? Nini kinachomsibu kijana huyu? Haya, weka mpira goli kiki pale kwa upande wa Muhud Satik. Haya, piga mpira mrefu kwake Selemini Muhid, anakwenda Selemini Muhid, Selimin Ali Sadiq, Selimin Muhid Aluquid. Haya, weka mpira chini pale kwa Maxin Abu, Maxin Abu anakwenda Maxin Abu, Maxin kwake anapiga pasi ndefu kweli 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 kwenda kwa Minur Oburu. Haya, Oburu anakwenda, anarudisha kwake mpira nyuma kwake Suleiman Muhid anapiga mpira mfupi kwake Muhammad Al Ahad. Wanacheza mpira mzuri hawa. EL QANAH ni tafsiri yake ni kama mpira wa darasani huu. Haya, Muhammad Al Sadi, Muhammad Al Ahad, majina yao wa Kiarabu magumu kweli kweli. Haya, unahitaji kuyataja ukiwa huku ulimi ukiwa mzuri kweli kweli, ulimi ukitakiwa kuwa njema kweli kweli. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao wa kujipima nguvu. Satur Nur Omir, Sotul Omir anapiga mpira kwake mfupi Al Munir Swaul, kwake Al Munir, mshambuliaji huyo hodari kweli kweli, hatari na machachali. Haya, anajaribu kupambana nguvu, na Al Munir pamoja na Chemalon Fondos. Chemalon Fondos anajaribu kuchukua ule mpira kwake kwa kasi zaidi kwa Deborah Fernandez, piga pasi ndefu kule kwake Joshua Mutale. Joshua Mutale anakosa goli la wazi tena. Joshua Mutale bado kumfinya huyu Joshua Mutale, anakuwa na mawazo finyu kweli kweli. Joshua Mutale bado kumtazama golikipa yuko upande gani, ana akili ya kuvuka barabara huku upande wa kulia hakutazama goli liko upande gani. Golikipa alikuwa ameshapotea, Golikipa alikuwa ameshapotea. Joshua Mutale alitakiwa kutazama huu mpira, golikipa yuko upande gani, na yeye huo mpira Aupeleke upande gani? Anakopiga mpira Joshua Mutale, kipa Mahmoud Satik yeye alikuwa hata hayupo kabisa katika hayo mawazo, na ule mpira ukiwa umeenda kugonga mwamba panya, ilikuwa tu ni jambo la kugusa tu ule mpira, kutazama engo iliyokuwa bora zaidi, na mambo yakaendelea kuwa mazuri zaidi. Ni ufinyu wa kufikiria kwa Joshua Mutale. Haya, mpira ule umegonga mwamba panya, kwa tafsiri yake ni goal kick. Anachukua kwa Mahmoud Satik, anapiga mpira mfupi kwake Selemini Muhid. Selemini Muhid anapiga mpira mfupi kwake Ali Sadiq. Ali Sadiq, Ali Sadiq, Selminil Akuda. Haya, kwake anakwenda Akuda, Akuda, Akuda anapiga mpira mfupi kwake kwa Minur Oburu, Minur Oburu. Haya, Minur Oburu anakwenda, anajaribu kushindana nguvu na Gansin Okejepha. Haya, Oburu anakwenda, amefanikiwa kumpita Okejepha. Haya, Oburu, Oburu, Oburu kwake anampasia Suleiman Muhid, Suleiman Muhid, Suleiman Muhid anaweka mpira chini kwake pale Saltul Omar Koka. He, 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 he. Mpira unaonekana timu zote mbili bado makini wa kulitazama goli limekuwa ni mfinyu sana kwa timu zote mbili. Haya ni makosa ambayo nadhani walimu wataenda kuyafanyia kazi kipindi cha pili. Dakika ya 26 tangu pale mpira ulipokuwa umeanza, ni mchezo wa kirafiki El Qanah Football Club dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Ni mchezo wa kirafiki. Haya, goal kick Ayubu Lakled, Ayubu Lakled kwake anapiga mpira mfupi pale kwake Shomari Kapombe kwa upande wa kulia. Shomari Kapombe anakwenda Shomari Kapombe, Shomari Kapombe anampasia Hussein Kazi, Hussein Kazi, Hussein Kazi, Hussein Kazi anabadilisha upande kumpelekea Mohamed Hussein Shabalala, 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 Shabalala anasogea juu kwake Gastin Okejepha, Okejepha, Okejepha piga kanzu moja maridadi kabisa pale Okejepha. Okejepha anampiga mtu kanzu hapa. Haya, Okejepha, Okejepha anabadilisha upande kwake Deborah Fernandez, Deborah Fernandez punguza mtu mmoja pale, safi kabisa. Haya, Deborah, Deborah anakwenda, Deborah anakwenda Charles Ahoua, Charles Ahoua anarudi nyuma kwake Joshua Mutale, anapita kulia kwake Joshua Mutale, Steven Mukwala, Mukwala, Mukwala anakosa goli tena, anakosa goli Mukwala. Huyu Mukwala, huyu Mukwala anakosa goli la wazi tena. Hii ni nafasi ya tatu ambayo Mukwala anakosa. Steven Mukwala, ufinyu wa mawazo umekuwa ni mdogo kweli kweli. Mukwala anakosa nafasi ya wazi. Sijui hili kama mwalimu atalifumbia macho hili, lazima aende kumwambia nini shida iko wapi, mbona hufanyi vile ambavyo mimi ninavyotaka. Haya, unaweka mpira chini kwake pale Selemini Muhidi, Selemini Muhidi piga mpira mrefu kwake Maxin Sabuk, Maxin, Maxin kwake Minur Oburu, Minur Oburu, Minur Oburu. Haya, Oburu anakwenda, anakwenda Oburu, Oburu kwake Sultan Onur Omar, kwake piga mpira mfupi pale kwake Mohamed Al Ahad. Haya, Ahad anakwenda, Ahad, Ahad rudisha mpira nyuma kwake Minur Oburu, Minur Oburu. Haya, rudisha kwake mpira kule mzuri kweli kweli katikati pale Selmin Al-Quida, Selmin, Selmin anarudisha kwake kwa Salmin Amuhid, wanarudisha nyuma kabisa mpira pale. Haya, kwake Ali Sadiq, Sadiq, Sadiq anakwenda, Sadiq anakwenda, Sadiq anakwenda, piga pasi nzuri kwa Maxin Abu, Maxin, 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 Suleiman Muhid, Suleiman, Suleiman Muhid anapiga mpira mzuri kwake Al Munur Swau. Haya, Munir, Munir, Munir anapiga kwake nzuri kwake Chemalon, anajaribu kuona chini, Munir anapita, Munir anapita, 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 Munir, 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 Mohamed Hussein Shabalala anaweka ngazi ama anaweka, anatandika reli hapa, anaitandika reli. Tafsiri yake ni kwamba hakuna kupita huku. Haya, mwamuzi anaamuru mpira huu uwe ni mpira wa kupigwa kona kwa upande wa klabu ya Simba. Haya, kona inapigwa nzuri sana hiyo kona kwake inapigwa na Suleiman Muhid. Suleiman Muhid piga kona, kona, kona hiyo. Sikiliza kona hiyo. Haya, pigwa kona nzuri kwake Chemal Fondoz anaenda uwani. Haya, Anachukua Augustine Okejepha, piga pasi ndefu kule, anamtafuta Joshua Mutale. Joshua Mutale anapita, Mutale, Mutale, Mutale anapita, anamkimbiza huyu mtu Mutale anakimbia huyu bwana. Haya, kwake Mutale, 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 Mutale anarudisha nyuma kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez anatazama mpira apige wapi, kwake Joshua Mutale tena anarudisha kwake Mutale, Mutale Fernandez, Mutale Fernandez, Mutale, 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 piga mpira pia mrefu kwake Steven Mukwala. Steven Mukwala anapita beki anamwacha. Haya, Steven Mukwale, Mukwale anatazama kushoto na kulia kwake nani kapita? Charles Ahoua huyu hapa. Haya, Charles Ahoua, Charles, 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 piga mpira mfupi kwake Steven Mukwala, anarudisha nyuma kwake Charles Ahoua, Charles Ahoua, Charles Ahoua kwake Deborah Fernandez, Deborah Fernandez piga pasi fupi kabisa, rudisha nyuma kwake Joshua Mutale, Mutale, Chasambi, Chasambi anakwenda anapiga pasi mrefu, anapita na Mutale anapita, Mutale, Mutale, Mutale kwenda wapi? Mutale, Mutale. Haya, mpira unakuwa nini huu? Naona hehe, wamesimama wote, sielewi nini kilichofanya wasimame. Refa anawashangaa hawa, vipi? Mbona mpira umesimama pasipo na yeye kupiga kona hii ama filimbi? Haya, refa, nini shida hapa? Anajaribu kutazama. Haya, refa anashangaa vipi, mbona mpira haya. Refa anakuja na uamuru ule mpira kwake Joshua Mutale. Haya, Mutale, Mutale rudisha nyuma kwake Deborah Fernandez, Deborah Fernandez, Charles Ahoua, Charles Ahoua, Charles Ahoua, Charles Ahoua, namba 9, namba 10 bora hii, Charles Ahoua kutoka Ivory Coast. Charles Ahoua, Charles Ahoua anakwenda, Charles Ahoua anakwenda kwake Steven Mukwala, Steven Mukwala anapiga pasi nzuri, Steven Mukwala, Steven Mukwala, Steven Mukwala, rudisha nyuma kwake Charles Ahoua, rudisha nyuma kwake Charles Ahoua. Haya, Charles, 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 Chasambi, Chasambi anapita, Charles, Chasambi anapita, Chasambi anapita. Haya, twende nyuma, twende. Hey, hey. Haya, Charles Ahoua, Charles Ahoua, moja ya viungo bora kweli kweli, kiungo mshambuliaji ambaye ni mzuri kweli kweli, haswa akiwa na mpira. Alijaribu kumtazama Steven Mukwala akiwa amepita, amemdanganya kupiga pasi kwake Steven Mukwala, pasi haikwenda kwa Steven Mukwala. Akajaribu kumtazama Joshua Mutale, Mutale akapita ile eneo na mwisho wa siku Mutale alichelewa kuupiga ule mpira, ndipo beki Samin Muhid alipotandika ile reli yake na mwamuzi kuamuru kupigwa mpira wa kona. Haya, kona inapigwa na Joshua Mutale kwa upande wa klabu ya Simba. Haya, sikiza kona hiyo, kona inapigwa na Joshua Mutale. Haya, 1 2 3, kona inapigwa. Haya, kona hiyo, Steven Mukwala, Mukwala, Mukwala anajaribu kurekebisha makosa ambayo alikuwa anafanya hapa. Dakika ya 32 kipindi cha kwanza, Steven Mukwala anajaribu kurudisha makosa ambayo yeye alikuwa ameyafanya dakika chache tu. Kona iliyopigwa na Steve na Joshua Mutale dakika ya 32 kwenda dakika ya 33, mchezo wa kirafiki. Ilipigwa kona nzuri na Joshua Mutale. Nilikwambia mara kwanza, moja ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kuluka juu na kuifata mipira ya kona na kwenda juu kwenda kukutana na mpira wa free header, na ndipo ambapo Steven Mukwala akaenda kukutana na ule mpira na mwisho wa siku mambo yakaenda mswano, kulisemea wagogo ndugu zangu kule Dodoma, na Steven Mukwala akafanikiwa kugusa ule mpira kwa kichwa. Simba 1 na EL QANAH bila. Ni dakika ya 32, Steven Mukwala anayeandikia goli la kwanza kwa upande wa klabu ya Simba, moja kati ya washambuliaji bora kweli kweli, moja ya washambuliaji bora kweli kweli ambao Simba wataenda kufaidika na ubora wa mchezaji huyu. Haya, dakika hiyo inakwenda sasa dakika ya 34, Simba ikiwa mbele ya goli moja dhidi ya EL QANAH. Haya, weka pale mpira kati Sake Sartun kwake Sartunur Omar. Haya, majina ya Kiarabu haya yana kazi kweli kweli, ukiyataja lazima uyatazame mara mbili, uyatazame mara mbili, nani ambaye amegusa mpira ama nani ambaye alikuwa na mpira. Haya, kwake mpira kule kwake Mohamed Al Ahad, Mohamed Ahad, Mohamed Ahadi rudisha nyuma, anakuja kufanya goli hii Maxin Obu pamoja na Chemalon Fondos, anafanikiwa Chemalon Fondos kuchukua ule mpira.
Faro hapa na Gastin Okejepha.
Haya, Chemalon Fondos anajaribu kumpasia Gastin Okejepha. Okejepha anakwenda, Okejepha kwake Deborah Fernandez. Deborah anatazama upande wa kulia kwake Joshua Mutale. Haya, Joshua Mutale anajaribu kupiga pasi nzuri kweli kweli kwenda kwa Augustine Okejepha. Okejepha amepanda juu kwa maana kwamba kwenda kusaidia mashambulizi. Haya, Okejepha kwake kwa Charles Ahoua. Charles anakwenda. Charles anakwenda pembezoni kabisa mwa uwanja. Charles mfinya mtu pale maridadi kabisa, mtu anapeta, mtu anapita na Charles Ahoua anarudisha mpira nyuma kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez anapiga mpira mrefu katikati pale eneo la katikati. Steven Mukwala anajaribu kukosa goli la wazi. Steven Mukwala anajaribu kukosa goli la wazi. Hii nafasi ya pili sasa. Steven Mukwala anajaribu kukosa. Kocha Fadlu Davids anajaribu kutazama huu mpira, mbona anakosa nafasi za wazi huyu? Nini kinachomsibu kijana huyu? Haya, weka mpira goli kiki pale kwa upande wa Muhud Satik. Haya, piga mpira mrefu kwake Selemini Muhid. Anakwenda Selemini Muhid, Selimin Ali Sadiq, Selimin Muhid Aluquid. Haya, weka mpira chini pale kwa Maxen Abu. Maxen Abu anakwenda Maxen Abu, Maxen kwake anapiga pasi ndefu kweli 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 kwenda kwa Minur Oburu. Haya, Oburu anakwenda, anarudisha kwake mpira nyuma kwake Suleiman Muhid anapiga mpira mfupi kwake Muhammad Al Ahad. Wanacheza mpira mzuri hawa. EL QANA ni tafsiri yake ni kama mpira wa darasani huu. Haya, Muhammad Al Sadi, Muhammad Al Ahad, majina yao wa Kiarabu magumu kweli kweli. Haya, unahitaji kuyataja ukiwa huku mulimi ukiwa mzuri kweli kweli, ulimi ukitakiwa kuwa njema kweli kweli. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao wa kujipima nguvu. Satur Nur Omir, Satur Omir anapiga mpira kwake mfupi Al Munir Swaul, kwake Al Munir, mshambuliaji huyo hodari kweli kweli, hatari na machachali. Haya, anajaribu kupambana nguvu, na Al Munir pamoja na Chemalon Fondos. Chemalon Fondos anajaribu kuchukua mpira kwake kwa kasi zaidi kwa Deborah Fernandez, piga pasi ndefu kule kwake Joshua Mutale. Joshua Mutale anakosa goli la wazi tena. Joshua Mutale bado kumfinya huyu Joshua Mutale, anakuwa na mawazo finyu kweli kweli. Joshua Mutale bado kumtazama golikipa yuko upande gani, ana akili ya kuvuka barabara huku upande wa kulia hakutazama goli liko upande gani. Golikipa alikuwa ameshapotea, Golikipa alikuwa ameshapotea. Joshua Mutale alitakiwa kutazama huu mpira, golikipa yuko upande gani na yeye huo mpira haupeleke upande gani. Anakopiga mpira Joshua Mutale, kipa Mahmoud Satik yeye alikuwa hata hayupo kabisa katika hayo mawazo, na ule mpira ukiwa umeenda kugonga mwamba panya, ilikuwa tu ni jambo la kugusa tu ule mpira, kutazama engo iliyokuwa bora zaidi, na mambo yakaendelea kuwa mazuri zaidi. Ni ufinyu wa kufikiria kwa Joshua Mutale. Haya, mpira ule umegonga mwamba panya, kwa tafsiri yake ni goal kick. Anachukua kwa Mahmoud Satik, anapiga mpira mfupi kwake Selemini Muhid. Selemini Muhid anapiga mpira mfupi kwake Ali Sadiq. Ali Sadiq, Ali Sadiq, Selminil Akuda. Haya, kwake anakwenda Akuda, Akuda, Akuda anapiga mpira mfupi kwake kwa Minur Oburu. Minur Oburu. Haya, Minur Oburu anakwenda, anajaribu kushindana nguvu na Gansin Okejepha. Haya, Oburu anakwenda, amefanikiwa kumpita Okejepha. Haya, Oburu, Oburu, Oburu kwake anampasia Suleiman Muhid, Suleiman Muhid, Suleiman Muhid Anaweka mpira chini kwake pale Saltul Omar Koka. He. Mpira unaonekana timu zote mbili bado makini wa kulitazama goli limekuwa ni mfinyu sana kwa timu zote mbili. Haya ni makosa ambayo nadhani walimu wataenda kuyafanyia kazi kipindi cha pili. Dakika ya 26 tangu pale mpira ulipokuwa umeanza, ni mchezo wa kirafiki EL QANAH Football Club dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo wa kirafiki. Haya, goal kick. Ayubu Lakled kwake anapiga mpira mfupi pale kwake Shomari Kapombe kwa upande wa kulia. Shomari Kapombe anakwenda Shomari Kapombe anampasia Hussein Kazi anabadilisha upande kumpelekea Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala anasogea juu kwake Gastin Okejepha, piga kanzu moja maridadi kabisa pale Okejepha. Okejepha anampiga mtu kanzu hapa. Haya, Okejepha anabadilisha upande kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez punguza mtu mmoja pale, safi kabisa. Haya, Deborah anakwenda Charles Ahoua. Charles Ahoua anarudi nyuma kwake Joshua Mutale, anapita kulia kwake Joshua Mutale. Steven Mukwala anakosa goli tena, anakosa goli Mukwala. Huyu Mukwala anakosa goli la wazi tena. Hii ni nafasi ya tatu ambayo Mukwala anakosa. Steven Mukwala, ufinyu wa mawazo umekuwa ni mdogo kweli kweli. Mukwala anakosa nafasi ya wazi. Sijui hili kama mwalimu atalifumbia macho hili, lazima aende kumwambia nini shida iko wapi, mbona hufanyi vile ambavyo mimi ninavyotaka. Haya, unaweka mpira chini kwake pale Selemini Muhidi. Selemini Muhidi piga mpira mrefu kwake Maxin Sabuk. Maxin kwake Minur Oburu. Minur Oburu. Haya, Oburu anakwenda Oburu. Oburu kwake Sultan Onur Omar. Kwake piga mpira mfupi pale kwake Mohamed Al Ahad. Haya, Ahad anakwenda. Ahad rudisha mpira nyuma kwake Minur Oburu. Minur Oburu. Haya, rudisha kwake mpira kule mzuri kweli kweli katikati pale Selmin Al-Quida. Selmin anarudisha kwake kwa Salmin Amuhid. Wanarudisha nyuma kabisa mpira pale. Haya, kwake Ali Sadik. Sadik anakwenda. Sadik anakwenda, piga pasi nzuri kwa Maxin Abu. Maxin Suleiman Muhid. Suleiman Muhid anapiga mpira mzuri kwake Al Munur Swau. Haya, Munir anapiga kwake nzuri kwake Chemalon, anajaribu kuona chini, Munir anapita. Munir anapita. Munir. Mohamed Hussein Shabalala anaweka ngazi ama anatandika reli hapa. Anaitandika reli, tafsiri yake ni kwamba hakuna kupita huku. Haya, mwamuzi anaamuru mpira huu uwe ni mpira wa kupigwa kona kwa upande wa klabu ya Simba. Haya, kona inapigwa nzuri sana hiyo. Kona kwake inapigwa na Suleiman Muhid. Suleiman Muhid pigwa kona hiyo. Sikiliza kona hiyo. Haya, pigwa kona nzuri kwake Chemal Fondoz anaenda uwani. Haya, anachukua Gasini Okejepha, piga pasi ndefu kule, anamtafuta Joshua Mutale. Joshua Mutale anapita. Mutale anapita, anamkimbiza huyu mtu Mutale. Anakimbia huyu bwana. Haya, kwake Mutale anarudisha nyuma kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez anatazama mpira apige wapi kwake Joshua Mutale, tena anarudisha kwake Mutale Fernandez, Mutale, piga mpira pia mrefu kwake Steven Mukwala. Steven Mukwala anapita beki anamwacha. Haya, Steven Mukwala anatazama kushoto na kulia kwake nani kapita? Charles Ahoua huyu hapa. Haya, Charles Ahoua, Charles piga mpira mfupi kwake Steven Mukwala, anarudisha nyuma kwake Charles Ahoua. Charles Ahoua kwake Deborah Fernandez. Deborah Fernandez piga pasi fupi kabisa, rusha nyuma kwake Joshua Mutale, Chasambi anakwenda, anapiga pasi mrefu, anapita na Mutale anapita, Mutale kwenda wapi? Mutale. Aya, mpira unakuwa nini huu? Naona wamesimama wote, sielewi nini kilichofanya wasimame. Refa anawashangaa hawa, vipi? Mbona mpira umesimama pasipo na yeye kupiga kona hii ama filimbi. Haya, refa Nini shida hapa? Anajaribu kutazama. Haya, refa anashangaa vipi, mbona mpira? Haya, refa anakuja na uamuru ule mpira kwake Joshua Mutale. Haya, Mutale rudisha nyuma kwake Deborah Fernandez, Charles Ahoua, Charles Ahoua, Charles Ahoua, Charles Ahoua, namba 9, namba 10 bora hii, Charles Ahoua kutoka Ivory Coast. Charles Ahoua, Charles Ahoua anakwenda, Charles Ahoua anakwenda kwake Steven Mukwala, Steven Mukwala anapiga pasi nzuri, Steven Mukwala, Steven Mukwala, Steven Mukwala, rudisha nyuma kwake Charles Ahoua, rudisha nyuma kwake Charles Ahoua. Haya, twende Charles, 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 Chasambi, Chasambi anapita, Charles, Chasambi anapita, Chasambi anapita. Haya, twende nyuma, twende hey, hey. Haya, Charles Ahoua, Charles Ahoua, moja ya viungo bora kweli kweli, kiungo mshambuliaji ambaye ni mzuri kweli kweli, haswa akiwa na mpira. Alijaribu kumtazama Steven Mukwala akiwa amepita, amemdanganya kupiga pasi kwake Steven Mukwala, pasi haikwenda kwa Steven Mukwala. Akajaribu kumtazama Joshua Mutale, Mutale akapita ile eneo na mwisho wa siku Mutale alichelewa kuupiga ule mpira, ndipo beki Samin Muhid alipotandika ile reli yake na mwamuzi kuamuru kupigwa mpira wa kona. Haya, kona inapigwa na Joshua Mutale kwa upande wa klabu ya Simba. Haya, sikiza kona hiyo, kona inapigwa na Joshua Mutale. Haya, 1 2 3, kona inapigwa. Haya, kona hiyo, Steven Mukwala, Mukwala, Mukwala anajaribu kurekebisha makosa ambayo alikuwa anafanya hapa. Dakika ya 32 kipindi cha kwanza, Steven Mukwala anajaribu kurudisha makosa ambayo yeye alikuwa ameyafanya dakika chache tu. Kona iliyopigwa na Steve na Joshua Mutale dakika ya 32 kwenda dakika ya 33, mchezo wa kirafiki, ilipigwa kona nzuri na Joshua Mutale. Nilikwambia mara kwanza, moja ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kuluka juu na kuifata mipira ya kona na kwenda juu kwenda kukutana na mpira wa free header, na ndipo ambapo Steven Mukwala akaenda kukutana na ule mpira na mwisho wa siku mambo yakaenda mswano, kulisemea wagogo ndugu zangu kule Dodoma, na Steven Mukwala akafanikiwa kugusa ule mpira kwa kichwa. Simba 1 na EL QANAH bila. Ni dakika ya 32, Steven Mukwala anayeandikia goli la kwanza kwa upande wa klabu ya Simba, moja kati ya washambuliaji bora kweli kweli, moja ya washambuliaji bora kweli kweli ambao Simba wataenda kufaidika na ubora wa mchezaji huyu. Haya, dakika hiyo inakwenda sasa dakika ya 34, Simba ikiwa mbele ya goli moja dhidi ya EL QANAH. Haya, weka pale mpira kati Sake Sartun, kwake Sartunur Omar. Haya, majina ya Kiarabu haya yana kazi kweli kweli, ukiyataja lazima uyatazame mara mbili, uyatazame mara mbili, nani ambaye amegusa mpira ama nani ambaye alikuwa na mpira. Haya, kwake mpira kule kwake Mohamed Al Ahad.